Nikusalimu popote ulipo mpenzi msikilizaji wa kipindi hiki cha afya. Uko nami tena Dr. Chris Brown. Kwa dakika hizi chache tutajifunza juu ya ugonjwa au magonjwa ya maungio ya mifupa kwa jina la kizungu yanaitwa arthritis. Magonjwa haya yamekuwa ni sumbufu sana kwa watu wengi kwa sasa, hasa katika nchi hizi zetu za Afrika Mashariki. Huku watu wengi wamepata shida sana ya magonjwa haya, kwani wengi wanasikia maumivu ya miguu, wengi wanasikia maumivu ya magoti, wengi wanasikia maumivu ya nyonga, kiuno, mgongo, mabega, vidole, lakini shingo, na wengi wanasikia miguu ikiwaka moto. Sasa magonjwa haya ndiyo ninayohitaji kuyazungumzia kwa sababu imeonekana wengi wanapata shida sana hasa sehemu za ibada, lakini pia wengi wanapata shida sana wanapokuwa kule chooni ama uani kwa ajili ya kujisaidia. Wanapokaa kwa muda fulani wanashindwa kuamka. Basi leo nimeamua kufundisha somo hili ili uweze kujua ugonjwa huu ni ukoje na namna gani ya kuweza kujiepusha nao, lakini pia tiba zinapatikanaje za magonjwa haya. Arthritis nimesema ni jina linalounganisha magonjwa mengi sana ambayo yanatokea kwenye mwili wa binadamu, hasa magonjwa ya maungio ya mifupa ndio tunaita arthritis. Magonjwa haya yako zaidi ya magonjwa 100 zaidi hapo, lakini pia sisi tutajifunza baadhi ambayo yanaonekana sana huku kwetu yakisumbua sana watu wa huku Afrika Mashariki. Kabla ya kuendelea kujua na kujifunza juu ya haya magonjwa ili tujue kujua sababu, basi tunatakiwa kujua kwanza vitu vifuatavyo ambavyo vinaungana, ambavyo ni vitendea kazi vya mwili katika hizo joint. Kuna kitendea kazi ambacho kipo kinaitwa ligament. Ligament ni hiki ndicho kitu kinachoshikilia mifupa miwili pamoja. Hii ni kama vile utepe wa plastiki au mpira unaonyumbuka uliozunguka ili goti lako, yani umeshikilia mfupa wa chini kule na wa juu hapa kwenye paja. Huu unapokunja goti huwa unanyumbuka na unapolinyosha huwa unajirudisha. Hiyo ndio tunaita ligament. Lakini cartilage, huu ni utando unaofunika eneo ambalo mifupa hugusana ili kuzuia hiyo mifupa isisuguane. Hiyo ndio tunaita cartilage. Na utando huu ambao kwa Kiswahili unaitwa gegedu, huwa mara nyingi unawezesha maungio hayo kufanya kazi kiulaini pasipo maumivu ya aina yoyote. Pia kuna kingine kinaitwa capsule. Capsule hiki ni kitu kinachofunika maungio hayo kikizunguka pande zote. Ndani ya mfuko huu wa capsule kuna synovial fluid ambayo huzalishwa na synovial membrane. Synovial fluid ni ute wa kulainisha sehemu hiyo ya maungio, na synovial membrane ni utando ulio kwenye kuta za ndani za hiyo capsule. Ugonjwa wa arthritis unasababishwa na hitilafu yoyote katika sehemu hizo za maungio ambazo nimezitaja, ambazo ni tatu, ambapo tumeona ligament, tumeona cartilage na capsule. Kwa hiyo ugonjwa huu wa arthritis husababishwa na hitilafu yoyote katika sehemu hizo za maungio ya mifupa, na inaweza kuwa cartilage inalika ama upungufu wa synovial fluid au maambukizi ya vijidudu katika moja ya maeneo hayo au mchanganyiko wa matatizo yote. Tuanze kuangalia aina za magonjwa haya ya joint. Aina za magonjwa haya ya joint nimesema nitaelezea yale ambayo yanasumbua sana watu huku kwetu Afrika ambayo tumekutana nayo kwenye hizi hospitali zetu. Kwanza tuna ugonjwa unaitwa osteoarthritis. Osteoarthritis hii ni aina ya arthritis inayosumbua watu wengi zaidi kuliko aina nyingine zote. Ugonjwa huu Huwapata zaidi watu wenye umri mkubwa, na osteoarthritis hutokea pale cartilage inapopoteza uwezo wake wa kubonyea na kuwa ngumu, hivyo huharibika haraka. Kwa hiyo cartilage ni kiungo cha kuhimili migandamizo ya ghafla au kwa lugha nyingine inaitwa shock absorber. Cartilage ni inapopoteza ubora wake, tendon na ligament huvutika na kusababisha maumivu. Hali ya uharibifu huu wa cartilage ikiendelea, mwishowe mifupa huanza kusuguana moja kwa moja, na ndipo mgonjwa atakapoanza kupata maumivu makali sana. Arthritis au athari za ugonjwa huu huanza taratibu na kuongezeka, na baada ya muda kutaanza kutokea maumivu kwenye jointi baada ya kufanya shughuli fulani au baada ya mapumziko ya muda mrefu. Jointi zikikaza hasa mapema asubuhi unapotaka kuanza shughuli zako za kawaida. Siku zinavyosogea ndivyo unavyoona ni vigumu zaidi kuvitumia viungo vyako. Mara nyingine utaona uvimbe kwenye jointi. Osteoarthritis huwa mara nyingi inashambulia zaidi nyonga, inashambulia mikono, inashambulia magoti na inashambulia uti wa mgongo. Lakini pia kuna aina nyingine ya haya magonjwa. Wakati naenda kueleza aina nyingine ya magonjwa haya, basi wale ambao wameona kuna hiyo aina niliyoieleza ya kwanza, basi unaweza kanipigia simu ambazo ni 0769 46 53 79, 0769 46 53 79. Ninakwenda kueleza aina nyingine ya ugonjwa huu wa maungio ya mifupa. Ugonjwa huu unaitwa rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis, huu ugonjwa hutokea pale mfumo wa kinga ya mwili kwa bahati mbaya huanza kushambulia viungo vya mwili ikiwa ni pamoja na synovial membrane ama synovium na kusababisha uvimbe na maumivu makali. Hali hii isipotibiwa inaweza kusababisha ulemavu, na ugonjwa huu unaweza pia kushambulia macho, unaweza ukashambulia ngozi, ukashambulia mapafu, ukashambulia midomo, ukashambulia damu na mishipa ya damu. Huu ni ugonjwa ambao huwapata sana wanawake na huwa kwa wanawake huwatokea zaidi wawapo katika umri wa miaka 40 na mpaka 60 hapo. Na mgonjwa atasikia maumivu ya atasikia maumivu na kuona uvimbe kwenye jointi zake za pande zote za mwili. Yaani kama ni magoti basi ataona magoti yote ya kushoto na kulia, lakini pia akiona ataona maumivu pande zote hizo mbili. Lakini ataona pia kama ni vidole, ataona vidole vyote vinaleta shida, lakini pia ataona kwenye mikono na miguu pia kukileta shida au kuwaka moto wakati fulani au kuwa na uvimbe. Lakini pia athari za ugonjwa huu huonekana zaidi asubuhi unapoamka, na maumivu yanaweza kudumu kwa muda wa hadi nusu saa. Na mwathirika wa ugonjwa huu hujisikia mchovu muda wote na pia kukosa hamu ya kula, na pia anaweza akasababisha kupungua uzito wake. Ugonjwa huu katika hatua zake za baadaye huleta matatizo katika viungo vyote vya mwili. Matatizo yanaweza kujitokeza kwa ugonjwa huu ni kwanza yataanza kwenye macho, yanaweza kaanza kuonekana kwenye macho, lakini pia kwenye midomo, yani kwenye macho kutakuwa na ukavu, lakini kunaweza kuonekana wekundu, anaweza kawa hapendi mwanga na pia anaweza akashindwa kuona vizuri. Lakini yakitokea kwenye midomo pia, midomo inakuwa mikavu, maumivu na maambukizi kwenye fizi. Lakini ikitokea kwenye ngozi, ataona vijinundu chini ya ngozi kwenye maeneo ya mifupa. Lakini yakitokea kwenye mapafu ataona shida ya kupumua, anakuwa hapumui vizuri. Lakini yakitokea sehemu ya mishipa ya damu, Utaona uharibifu kwenye hiyo mishipa ya damu, anaweza kupata magonjwa kama pressure pia yanaweza kusababisha hapo. Lakini pia kwenye damu anaweza akapata shida ya kupungukiwa chembe nyekundu za damu. Lakini haya yote ndiyo yana uwezo wa kujitokeza kwa watu wazima. Hiyo ni kwa upande wa watu wazima. Haya inayoendelea hapa, mengine nitakuja kufundisha somo linalokuja. Basi kwa wale ambao wamepata dalili hizi au kuona matatizo haya, basi anaweza akafika hospitalini ili tutamwandikia dawa na kumpima kwanza. Tukishampima ndipo tunamwandikia dawa na pia kumwandikia mazoezi ambayo atakayofanya, na ugonjwa huu utaondoka moja kwa moja. Kwa wale ambao wameona shida hizo, basi unaweza kupiga simu ambayo ni 0769465379, 0769465379, 0769465379 kwa watu ambao wanasumbuka na magonjwa ya maumivu ya mwili mzima au maumivu ya maungio ya mifupa ama jointi, basi karibu kituoni au karibu kwa kupiga namba hiyo ambayo ni 0769465379 ili uweze kutibiwa ugonjwa wako. Karibuni kwenye kipindi kingine, asanteni.